Bwana Yesu asifiwe. Kama ni utajiri, tunapaswa kuwa na utajiri. Kwa sababu gani? We are his first fruit. Mimi sina shida, wacha iwe ni polepole vile wengine wanasema, but I'm going somewhere. Bwana Yesu asifiwe. I can see my life when I begin preaching, and I can see my life even in this day. I can see my life even tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Mi naona mpaka kesho, na ndio maana siwezi nikaachilia. Siachilii, mwambie mwenzi siachilii. Si umwambie vizuri, mwambie siachilii. Haleluya. Rakabagada bashanda. Yeah, rakayabagada. Yesu adhihirike katika maisha yako. My God, usiachilie. Anaonekana, usiachilie imani ambayo uko nayo. Akamwambia sikuachi mpaka akamtegua. Bwana Yesu asifiwe. When Jacob was leaving that place, he was leaving a changed person. Hallelujah. Wale watu walimjua Yakobo, walimuona mtu amekuja akilimp. Haleluya! Hawajui ni nini, lakini maisha yake yamebadilika. Alikuwa kwa Labani akiwa mwizi na mnyang'anyi, lakini after this ametoka hapo akiwa Israeli. Biblia inasema ya kwamba hata wakati alikutana na ndugu yake Esau, Esau akamuuliza, hii mali yote ni ya nini? Akamwambia ni ile Mungu amenipatia na ninataka tufanye amani na wewe. Esau akamwambia niko na ya kutosha, sitaki mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Zile vitu ambazo aliachilia, zile vitu ambazo alitamani, alikuja kuziona baadaye. Ninakwambia mtu wa Mungu ya kwamba kuna mambo ambayo utaachilia saa hii, useme ya kwamba ninahitaji Mungu. Hiyo utajiri ambao tunatafuta bado ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani alisema, why can't you try God in this? Give him your time. Give him your time. Bwana asifiwe sana. When God said David is a man after my own heart, aliona vile anakaa na kondoo, sio na watu. Haleluya. Aliona Ngai. Aliona vile anakaa na kondoo. Acha nimalize kwanza. Umeona hii saa tuko na mbili sasa. Hata hii haidanganyi. Aliona man after my own heart. Ni kwa sababu ya vile Daudi alikaa na kondoo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukutajirisha kulingana na vile moyo yako ilivyo. Anaweza kukutajirisha. Anaweza kukutajirisha. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie mambo ambayo Yakobo amepitia kidogo, dakika 5. Hii historia ya Yakobo inatufundisha mambo matano. Number 1, kukutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Until God is revealed unto your life, you cannot be changed. Lazima utafute kukutana na Mungu. Kuanzia leo nataka ubadilishe maombi yako. Mwambie Jehova, nienda kukuona. Bwana asifiwe sana. Mwea nienda kukuona. Hallelujah. If you get that encounter, your life cannot be the same again. Bwana asifiwe sana. Na utaona utakuwa. Pastor Sam hata shida akiuliza hapa, Bwana hatuoni mtu wa kuchukua maiki. Hatuna shida tukiulizana nani atahubiria nani. Utaona utafanya kazi. Encounter with God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Yakobo alikutana naye pale Betheli. That was his first kuona Mungu na macho. Hii wakati ingine alitumia njia zake. He knew the promise is there, but he went his own way. And the ways of a man is not like the ways of God. Bwana asifiwe sana. Musa alipotumia njia yake kuokoa wana wa Israeli, ilibidi aende jangwani akafundishwa tabia. Haleluya. Kile ambacho kimefanya ukose kuona Mungu vizuri na kukutana naye ni kwa sababu unatumianga njia zako.
Sasa uko jangwani. Until ufundishwe tabia ndio utarudi kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Eh? Kwa hii kanisa, my friend, tunajua kujitetea. Njia zako, there is no way you can meet God. So we need God. Bwana asifiwe sana. Yakobo alimunyang'anya kijana, naye akitoka huko ili aende kwa Labani kunyang'anywa hata mke, my friend. Ni kwa sababu kila wakati, angalia, akitaka birthright anapeana ndengu, akitaka kubarikiwa anajivalisha ngozi. Hiyo ndio kazi ya Yakobo. Akitaka mke anafanya kazi miaka 7, na hata aulizi custom yenu huku, kabla ya mtu apate mke unaendanga namna gani? Aliona Rakeli akampenda, akafanya kazi miaka 7. Alipoenda asubuhi, my friend, jamaa ako na haja na mke, hata hataki kuangalia ni nani ameletewa. Sijui ni kisirani gani alikuwa nayo. Asubuhi ndiye ameona, kaiko hadi hata. Hata isipokuwa tu huyu Lea alikuwa analia machozi, macho, angemjua, angefikiria ni Rakeli. Bwana asifiwe sana. Ni njia yake. Kutoka hapo akasema mshahara yangu sitakuwa zile ambazo zina madoadoa. Sako ondoa, zangu ni za madoadoa. Akatumia bado njia yake. Mahali zilikuwa zinakunywa maji, anatengeneza miti sijui inaitangwa ya miaroni, anaweka hapo. Hiyo siku zile zitasaliwa zinakaa hiyo miti za madoadoa zote, njia yake. Bwana asifiwe sana. Uchawi haikuanza saa hii. Wewe, hata Yakobo alijua miti. My friend, miti haijaanza saa hii. Yakobo alikuwa anajua mambo ya miti. Hiyo ni njia yake. Until siku moja akatoka kwa Laban, na hapa ndipo alirudi Penieli. Hapo ndipo Mungu alimbadilishia. So you need an encounter. Kuanzia leo, wacha kushinda ukimwambia Mungu nipe pesa, mwambie Mungu nienda kukuona. Bwana Yesu asifiwe. So ni njia yake, atajua ni pesa atakupatia ama ni nguo ama ni nini, atajua kile atakupatia. Number 2 ni kusurrender. Bwana Yesu asifiwe. Surrendering. Yakobo aliondoa kile kitu ambacho alikuwa nacho. Even kuna mahali pengine inasema ya kwamba aliondoa hata miungu. Aliondoa kila kitu, akabadilisha nguo. Bwana Yesu asifiwe. Akasurrender all unto God. Na kutoka hapo akaanza kujengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe you need to surrender to God. Na kuanzia saa hii utengeneze madhabahu ya kuwa inakutetea. Haleluya. Madhabahu ya kuwa inakutetea. Mimi nikiona kinaumana sana, kuna vile huwa ninafanya. Bwana asifiwe sana. Mimi sitakwambia, but I know what I do. Kuna siku nilitoka hivi, si nilikuwa na pesa ngapi? Nikaenda hivi, kaenda Kiandutu. Kufika huko kakutana na Tony, kakutana sijui na mzee mwingine hapo na mwingine, na wote wananiambia lunch mzee, lunch pastor, lunch mwalimu. Sasa utafanya nini? Lunch na sina ingine hiyo tu. Kwanza hiyo ndio nilikuwa niweke mafuta nayo. Mi nikatokea. Sasa sina mafuta na hata sina nyumbani, sileti kitu. Bwana asifiwe sana. But I tell you, kabla hata sijafika petrol station nilikuwa na 3,000. Bwana asifiwe sana. Nilitumia kitu 600, lakini nikifika kwa petrol station 3,000, nikaweka 1,000 kwa gari. Haleluya. Surrender. Haleluya. Tengeneza kitu cha kukutetea. Wewe unafikiria Mungu anaweza kukuacha kwa mataa? Unafikiria Mungu atakuacha kwa mataa? Wacha uone huyo mtoto akienda university. Bwana asifiwe sana. Wacha uone.